Naitwa Bilali mtoto wa Abubakar. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidi thaqalaini wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ana najlu, mimi ni mtoto min anjal madrasatil jihad, katika watoto madrasatil jihad almawjudati, yenye kupatikana biharati Mwai, katika kitongoji cha Mwai. Kadisadani, hakika ameniuliza mimi baadhi zumalai, baadhi ya marafiki zangu, alladhina, ambao aishu mao, ninaishi pamoja nao, biharati Mwai, katika kitongoji cha Mwai. Ma hukumu tadhhin, ni ipi hukumu ya kuvuta sigara liswaimi, kwa mwenye kufunga?
Khalifa, simama. Anakuja kujibu Khalifa.
Sione kimya, kuna swali na majibu hapa.
Hilo ni swali nimeulizwa.
Wakijibu swali kwa jawab.
Iko unajibu?
Uhayikum bitahiyatul Islam wa hiya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi Khalifa ibni Abdullah, naitwa Khalifa mtoto wa Abdalla. Jitu wa mamaku, nimesimama mbele zenu yuhadisakum, ili niwasomeeni.
Aljawabi.
Aljawabe, jawabu ni kwamba alhikmatul maqsudat, hekima yenye kukusudiwa, minasiyam, katika kufunga, huwa nayo ilmanu nafsi, ni kuzuia nafsi, shahawatail batni wal farji, na matamanio mawili ya tumbo na tupu. Walizalika, na kwa sababu hiyo, yafsudu saumu, inaharibika saumu, bitanauli, kwa kutumia ai maakuli, chochote chenye kuliwa, au mashurubi, au chenye kunywewa, yaswilu, kinachofika, ilal jaufu, mpaka ndani ya tumbo, bitwariki muhtadi, kwa njia yenye kuzoeleka. Walizalika, na kwa sababu hiyo, dhahaba, imekwenda, jumhurul ulama, jamhuri ya wanazuoni, ila ana tadhina, kwamba kuvuta sigara yufsudu siyama, kuna haribu saumu, liannahu, kwa kwamba mambo alivyo, yasulu ila jaufu, kinafika mpaka ndani ya tumbo, minhu, kutokana na kuvuta sigara, shay'un, kitu. Walau la aita atail, lau ungeyaona mapafu mawili, mudimin tadhin, amwenye kudumisha kuvuta sigara, lawajata alaihima, ungelikuta juu ya mapafu hayo mawili, tabakati minaduhani, mikunjo ya moshi. Hadha, yafahamuni vyema haya. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Endelee.
Hebu
Unaendelea.
fanya hapo tosha, fanya tawdih.
Haya, na mimi ilikuwa zamu yangu kuwatunza, lakini kazi yangu mimi ni MC. Umesikia vitu hivyo? Wazee tusivute nini? Fegi. Inafungua saumu. Hata nyie mliokuwa mitaani, uko majumbani, mwezi wa Ramadhani unakuja, msivute fegi, sigara. Ndio muda wa kuacha sigara. Ukivuta sigara saumu huna. Na pia sigara inasababisha kifo, inaharibu mapafu. Weka nia kuanzia sasa.